Kusema kweli, wale watu ambao tunawadhamini kwa hali na mali ndiyo mwisho huweza kugeuka na kuwa our downfall reason, na pengine pia huweza kuwa reason for our death. Kama ukiangalia vyema kabisa, kifo cha Jeff Mwathi kiliweza kusababishwa na rafikie wa karibu sana anayefahamika kama Faith Mutanu, ambaye aliweza kuwa pamoja naye, ikapelekea Jeff Mwathi kuweza kumpa kazi na wakaweza kuwa mapartners. Na hii haikuweza kuishia hapo, kwa kuwa Faith Mutanu ndiye aliweza kumuunganisha Jeff Mwathi na DJ Fatxo, na hii baada ya kuenda shamla shamla pale, na ikaweza kupelekea ndicho chanzo cha kifo cha Jeff Mwathi. Hatujui aliweza kulipwa hela ngapi, kwa kuwa angekuwa ni rafikie sana wa Jeff Mwathi angeweza kuconfess kila kitu ambacho kiliweza kutendeka siku ambayo Jeff Mwathi alipoiaga dunia. Hii ni ishara tosha kwamba wale watu ambao tunawathamini sana, tunadhani wanaweza kufa juu yetu, ni watu ambao mwisho huweza kutokea na kuwapeleka matarajio yao mbele badala ya urafiki. Hao ndio huweza kufanya juu chini, wakipata chance ya kuweza kupata hela wanaitumia hata kama itamgharimu maisha yako, yeye hajali kwa sababu ana ubinafsi wake mwenyewe. Angalia hiki kisa cha Jeff Mwathi, aliweza kuuawa huyu dada, hamna kitu ambacho ameweza kusema kweli. Angalikuwa rafikie angeweza kudisclose everything that really happened that day when Jeff Mwathi aliweza kuiaga dunia, na angeweza kuwa expose akina DJ Fatxo, ya kazini yake, dereva wake, na kuelezea nini kili happen, na wangekuwa wote wamewekwa mbaroni na kutumikia kifungo chao, na hii ingekuwa njia bora sana kwa kuwa Jeff Mwathi angekuwa ashapata haki yake. Tafadhali wenzangu, naomba kwamba muwe waangalifu sana na wale watu ambao mnawaita marafiki wa dhati, kwa kuwa si marafiki wa dhati ila ni marafiki wa namba 10. Na inaweza kuwa kwamba hili jambo la Jeff Mwathi kuweza kuwa young entrepreneur liliweza kufanya Faith Mutanu kufeel wivu na kuwa na hali ya kuweza kutawala hiyo biashara yake mwenyewe, ikapelekea yeye kuweza kushirikiana na DJ Fatxo kuweza kumwangamiza ndiposa aweze kubaki na biashara yake ya viatu.